Yesu alimwaga damu na kapata kufa, katoa maisha yake kwangu mwenye dhambi. Nilipata mwanga pale msalabani, kaondoa dhambi zangu. Ni kwa imani nikapata mwanga, ninafurahi kila siku. Mwasisi aliyekufa, Julai 15. Tuombe. Baba yetu mpendwa wetu uketie mbinguni, mwanzilishi wa upendo na kila lililo jema, tunakushukuru na kukutukuza kwa wema na usafi wa tabia yako. Asubuhi hii tunakuja miguuni pako, tumekuja kusoma, tumekuja kujifunza. Tafadhali utufundishe, tunakusihi. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Mwasisi aliyekufa. Mathayo 26:39 anasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Mwasisi aliyekufa. Shetani kwa njia ya majaribu yake makali aliutesa moyo wa Yesu. Mwokozi hakuweza kuona ng'ambo ya kaburi. Tumaini halikuweza kumpatia uhakika wa ufufuo ambapo angetoka kaburini akiwa mshindi, au kumpa uhakika wa kafara yake kukubaliwa na Baba yake. Aliogopa kuwa dhambi ilikuwa mbaya kwa Mungu kiasi kwamba kutengana kwao kungekuwa kwa milele. Kristo alihisi maumivu ambayo mwenye dhambi atahisi wakati rehema itakapokuwa haipo tena kuwaombea wanadamu wenye hatia. Ilikuwa uzito wa dhambi ulioleta ghadhabu ya Baba juu yake kama mbadala wa mwanadamu, ambao ulikifanya kikombe alichokunywa kiwe kichungu zaidi na kuuvunja moyo wa mwana wa Mungu. Kwa mshangao, malaika walishuhudia Mwokozi akikata tamaa kwa uchungu. Majeshi ya mbinguni yalifunika nyuso zao wasione tukio hilo. Viumbe vya asili vilionyesha huruma yao kwa mwasisi wao aliyekuwa anakufa. Jua lilikataa kuangalia mandhari ile ya kutisha. Miale yake kamili yenye mwanga mkali ilikuwa ikiangazia dunia wakati wa mchana, ambapo kwa ghafla ilionekana kutoweka kwa ghafla. Giza totoro kama sanda nyeusi liligubika msalaba. Palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Kulikuwa hakuna kupata kwa jua au chanzo kingine cha giza hili ambalo lilikuwa nene kama giza la usiku wa manane usiokuwa na mwezi au nyota. Ilikuwa ushuhuda wa kimuujiza uliotolewa na Mungu ili imani ya vizazi vijavyo iweze kuimarishwa. Katika giza lile nene, uwepo wa Mungu ulikuwa umefichwa. Mungu hutumia giza kama hema lake na kuficha utukufu wake ili macho ya kibinadamu yasimuone. Mungu na malaika wake watakatifu walikuwa kando kando ya msalaba. Baba alikuwa pamoja na mwanaye. Hata hivyo, uwepo wake ulikuwa umefichwa. Ikiwa utukufu wake ungeangaza kutoka katika wingu, kila mwanadamu aliyekuwa akiangalia angekufa. Na katika saa ile ya kutisha, Kristo hakutakiwa kufarijiwa kwa uwepo wa Baba yake. Alikanyaga shinikizo la mvinyo peke yake, na miongoni mwa watu hakuna hata mmoja aliyekuwa naye. Kwa kutumia lile giza nene, Mungu alifunika uchungu wa mwisho wa kibinadamu wa mwanaye. Wote waliomwona Kristo katika mateso yake walishawishika na kuamini kuwa alikuwa na asili ya uungu. Uso ule mara tu ulipoonwa na wanadamu haukusahauliwa kamwe. Kama vile uso wa Kaini ulivyoonyesha hatia ya muuaji, ndivyo uso wa Kristo ulivyofunua utakatifu, utulivu na ukarimu, sura ya Mungu. The Desire of Ages, ukurasa 753, 754. Tumekumbushwa upendo mkuu wa rafiki yetu mpendwa na kaka yetu Yesu Kristo, ambaye ndiye muasisi wa kila tunachokiona. Naam, hakuangalia uasisi wake au ukuu wake, bali alijitoa kwa upendo wa dhati kwa ajili ya kunifia mimi na wewe.
Tafakari zaidi ni kwa njia zipi uumbaji hulilia siku ya kufa kwa Yesu? Tuombe. Baba yetu mpendwa wetu uketie mahali patakatifu mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya kafara ya mwanao mpendwa Yesu Kristo, nasi tunakutukuza kwa kuwa Bwana umejitoa, ulimtoa mwanao mpendwa kwa ajili yetu atufie na tuweze kuokolewa. Tunakuomba Bwana, kwa kafara hii isiende bure, nasi tukaweze kupata faida kwayo, nasi tukaweze kuokolewa. Tutangulie katika majukumu yetu. Naomba kwa jina la Yesu, amina.
Wakati ule Yesu alipokuwa bustanini Getsemane, alimchukua Petro na Zebedayo wakati akienda kuomba. Alihuzunika, alisononeka, alihuzunika, alisononeka.
Akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, E Baba, kikombe hiki kiniepuke, wala si kama mimi nitakavyo, bali ni kama wewe utakavyo. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, E Baba, kikombe hiki kiniepuke, wala si kama mimi nitakavyo, bali ni kama wewe utakavyo.
Yule Yesu alipokuwa bustanini Getsemane, alimchukua Petro na Zebedayo wakati akienda kuomba. Alihuzunika, alisononeka, alihuzunika, alisononeka.
Akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.